Wasafi wameweza pia kuzungumza kuhusiana na hii issue ya Zuchu, Jux pamoja na Priska, anaitwa Priska Lyimo, kushiriki kwenye movie au filamu ya mama mkwe wa Juma Jux Iyabo Ojo, mamake na Priscilla, ambayo inaitwa The Return of Arinza. The Return of Arinzo, Return of Arinzo. Sasa hii habari imeweza pia kupostiwa hapa na Wasafi na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana, na ishu ambayo watu pia wanaizungumzia sana ni uhusika wa Zuchu katika movie. Tunafahamu Zuchu yeye hatujawahi kumuona kabisa katika upande huo. Tuliona Jux kuna kipande ambacho kilikuwa kinapostiwa sana kwenye mitandao ya kijamii ambapo alishiriki pia, ilikuwa sijui kwenye movie gani bwana. Kuna kipande ilionyesha jamaa huko huko Nigeria by the way. Watu wakasema kuwa Priscilla bwana ameamua kumweka mchizi kwenye movie pia. Kwamba soko likiyumba la muziki basi movie ipo anafanya. Sasa Zuchu yeye kidogo upande huo watu tulikuwa hatujawahi kumwona, kwa hivyo watu wengi wanamsubiria kwa hamu kweli kweli. Tuone ushiriki wake pia utakuwaje, ambako Wasafi wameposti na kusema mastaa wakubwa wa Tanzania Juma Jux, Zuchu pamoja na Priska Lyimo wanatajwa kuwa miongoni mwa waigizaji wa filamu mpya ya kimataifa ya mwigizaji maarufu nchini Nigeria Iyabo Ojo inayoitwa The Return of Arinzo. Filamu hiyo ambayo itatoka hivi karibuni inawakutanisha mastaa kutoka Nigeria na Tanzania ikilenga kuunganisha tasnia ya filamu na muziki barani Afrika. Ushiriki wa Zuchu, Juma Jux na Priska Lyimo umewafanya mashabiki wasubiri kwa hamu kuona walivyotokea kwenye filamu hiyo. The Return of Arinzo inaandaliwa chini ya Iyabo Ojo wakishirikiana na Soso Soberekon pamoja na Abaze Production. Sasa hapa maoni ya watu ni mengi, kila mmoja akizungumza lake. Ambapo huyu hapa anasema Priska Lyimo, mimi kama shabiki yako I'm so proud of you. Huyu akaja akasema kwamba namsubiri Zuchu kwa hamu, our queen Zuchu. Zuchu anasema kwamba mbona Zuchu, akaweka emoji za kucheka kweli kweli. Huyu akaja akasema anajua kwamba kwa sababu Nigeria, cause Nigeria has the biggest entertainment industry in Africa and it will give Zuchu more exposure. Huyu akaja akasema Zuchu wangu hongera sana kipenzi Zuchu, bravo. Tunasubiri kweli kuona Zuchu kwenye movie na kuaje. Zuchu minyota, my happiness Zuchu and Priscilla. Anasema Zuchu minyota, anasema nasemaje huyo? Watanzania naombeni support yenu. Okay. Anasema proud of you Juma Jux and Zuchu and our wife Priscilla. Anasema baby girl Priska Lyimo, tuko nyuma yako. Zuchu, I'm so proud of you. Zuchu, niko kufuatilia kwa ajili yako my love. Anasema my baby Zuchu, my queens. Anasema hivi bado Nigeria wana movie kitambo. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba kwa jua kali hata mmoja hajatoka tumfanyie party. Kwa jua kali hata mmoja hajatoka tumfanyie party. Okay. Huyu akaja akasema safi sana, safi sana. Wakati yule Zwazwa anavujisha maongezi kujiona yeye ndo kaumbwa peke yake, mwenzie aliyeondoka kwamba mwenzie aliyedondoka kusikojulikana yule. Anasema mama congratulations damu kubwa Zuchu. Maandika nini huyo? By the way kuna vichambo humu kuhusu Rita. Anasema safi sana yule Zwazwa aliyevujisha mongezi kujiona yeye ndo kaumbwa peke yake, mwenzie aliyedondoka kusikojulikana yule. Anasema kwamba mwenzie aliyedondoka kusikojulikana yule. Anasema mama hongera sana damu kubwa Zuchu. Haya. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Aisee nitaangalia kwa ajili ya Priska Lyimo. Huyu akaja akasema Zuchu jamani, Zuchu wangu, Mwenyezi Mungu anakupenda sana ndio maana nyota yako inazidi kung'ara kila siku. Mwenyezi Mungu anakupenda sana ndio maana nyota yako inazidi kung'ara kila siku. Yote kayataka kaka Jux. Haya yangu kwamba haya yangu lini Zuchu akaigiza.
Huyu akaja akasema kwamba huyu Zuchu anaigiza nini? Du, anasema mbona mnachekesha? Mbona mnachekesha? Mimi nisiwe muongo, nasubiri tu kuona Zuchu wangu kaleta nini kwenye upande huu. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyo? Anasema kwamba tunakujua Zuchu, lakini watu wengi hawakujui Zuchu. Napenda ambavyo kila siku nazidi kujiintroduce kwetu. Anasema kwamba wewe sasa hivi huendi tena kuwa msanii, unaenda pia kupata jina kwenye movie. Anasema kwamba haya sasa tuone lugha itakavyonyoka. Anasema kwamba lugha iliyonyoka msituaibishe, maana da juzi kwenye tuzo tumeaibishwa, japo Kiingereza cha Naija sio kizuri sana, ila naomba muwe wa mfano. So huyu hapa anasema ni kama anatoa angalizo kwa bwana kwenye lugha hapo, jamani, muwe vizuri, msituaibishe. Huyu akaja akasema kuwa nasemaje huyo? Anasema kwamba Maimartha usinune juu ya hili. Huyu akaja akasema nimecheka kwa sauti, kwa nini asinune? Huyu akaja akasema can't wait to watch this. Anasema kwamba kutaka kutia aibu taifa tu. Huyu akaja akasema nenda wewe basi ukatuwakilishe, haters will always never win. Huyu akaja akasema kuwa haters mtakufa vibaya kwa wivu wenu. Kwa sababu kwamba we naye umekuja kujitia aibu tu kwenye komenti yangu. Kwa sababu kwamba we sasa una wivu na komenti yangu, na waomba sanda yake nitanunua hata kwa bei ya mtumba. Huyu akaja akasema sasa wewe mwanetu mwenye roho ya uganga imekuuma utadhani kuna hisia zako. Kwamba imekuuma utadhani kuna hisia zako. Huyu akaja akasema Priska, lakini sasa hivi ni si Mtanzania. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu wangu, anasema kuwa Zuchu nakupenda sana. Zuchu tunakusubiri kwa hamu. So ndo hivyo.